Karibu tena wapenzi watazamaji kwenye mwendelezo wa mazungumzo yetu kutoka kwa kituo chako nambari moja pekee cha Kenyan Media. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra, niko lako sikio tuweze kusonga mbele. Yaani kitu ambacho nimeweza kugundua, hakuna jambo ambalo William Ruto ameweza kufanya katika uongozi wake wa Kenya Kwanza akiwa anafuata katiba ya Kenya. There is no any step that President Ruto has done following the Constitution of 2010. Ile katiba ambaye aliweza kunyoosha juu kutoka upande wa Kasarani kipindi ambapo alikuwa anaapishwa tarehe 13 Septemba mwaka 2022 kwamba ataifuata, atailinda, atakuwa anaiweka pembeni ili iweze kumuongoza kipindi ambapo atakuwa anafanya uteuzi wowote, kipindi ambapo atakuwa anafanya kazi yoyote hapa nchini. Ni ishara kwamba ile katiba alienda akaiweka kando, aliifunga hivi akaiweka kwa kabati, akatulia. Anafanya kazi kulingana na jinsi ambavyo akili zake zinamwambia. Ninarejelea nini wapenzi watazamaji? Kuna mlalamikaji ambaye ameweza kuwasilisha kesi mahakamani kusimamisha mchakato wa Rais William Ruto kukodishana uwanja wa ndege wa JKIA kuelekea India katika kampuni ambayo inaitwa Adani Farms Group. Sote tunajua kwamba kipindi ambapo Kipchumba Murkomen alikuwa ni waziri wa uchukuzi, aliweza kutia kandarasi kwamba Kenya iweze kukodishana leasing, kukodishana uwanja wa JKIA kwa miaka 30 kuelekea India, ili Adani Farms Group number 1 waunde uwanja wa ndege. Na nielewa. Lakini katika harakati ya kuunda ule uwanja wa ndege, faida zozote ambazo zinapatikana kutoka kwa uwanja wa ndege zitaelekea India. Number 2, ile kampuni ya Adani Farms Group kutoka India, wao ndio wata control employment. Wanaweza wakafuta kazi wafanyakazi ambao wanafanya kazi katika uwanja wa JKIA ama waweze kuwaajiri wapya. And of course, tayari hapo jana Adani Farms Group iliweza kutangaza kwamba itawafuta kazi wafanyakazi wa JKIA. Yaani mlalamikaji petitioner ameweza kumtoa William Ruto unga mdomoni, unga mkononi, kwa sababu kipindi ambapo Kenya ilikuwa inakodisha airport kuelekea India, India ingewapea mabilioni fulani ya pesa. Hayo mabilioni walikuwa wameficha, wakiwa wanafikiri kwamba Wakenya ni wajinga, hawajui kufuatilia kwamba serikali imeweza kuuza kwa mkopo JKIA kuelekea India. Nao huyu mlalamikaji kwa lugha ya Kimombo, ya Kiswahili unaweza ukamuita, yani kwa lugha ya Kimombo unaweza ukamuita petitioner, lakini kwa Kiswahili tunamuita mlalamikaji. Kipindi ambapo aliweza kuwasilisha kesi mahakamani, anasema kwamba hatua za serikali ya William Ruto kuuzia India kampuni ambayo inaitwa Adani Farms Group JKIA kwa mkopo ama kwa kukodisha iliweza kukiuka katiba ya Kenya. The petitioner argues that the move to lease the JKIA to India was unconstitutional. Mlalamikaji anasema kwamba Hatua ambazo Rais William Ruto na aliyekuwa waziri wa uchukuzi Kipchumba Murkomen waliweza kuzifuata hazikukuwa za kikatiba. Huyu mlalamikaji anasema kwamba zile hatua ziliweza kukiuka katiba ya mwaka 2010, katiba ambayo inahitaji kipindi ambapo maybe serikali inataka kukodishana ama kuuza mali ya Kenya, number 1, kuwepo na transparency. Number 2, kuwepo na accountability. Number 3, kipindi ambapo serikali inataka kukodishana ama kuuza mali ya serikali lazima kuwepo na public participation. Kuna wale ambao wataniuliza, Mr. Eagle Ezra, transparency inamaanisha nini kwa Kiswahili? Accountability inamaanisha nini kwa Kiswahili? Pamoja na public participation inamaanisha nini kwa Kiswahili? Transparency ni kipindi ambapo unakuta kwamba maybe serikali kama sasa hivi imeweza kukodishana JKIA kuelekea India. Walikuwa wanapaswa kuweza kufanya ule mchakato wa kuuzia ama kukodishana JKIA kuelekea India kwa njia ambayo ni ya uwazi. Wanaenda kama ni State House, wana announce kuelekea kwa Wakenya kwamba hii leo tumeweza kukodishana JKIA kuelekea India, na kipindi ambapo tumeweza kukodishana hii kampuni ambayo tumeweza kuiuzia kwa muda JKIA itakuwa inafanya jambo fulani, itakuwa inafanya jambo fulani. Hiyo ndio inaitwa transparency. Yaani wanakuja in a public on a camera, wanatangaza wameweza kufanya kitu fulani. Accountability, walikuwa wanapaswa zile pesa ambazo waliweza kupewa wazitangaze kuelekea kwa Wakenya kwamba hii tumeweza kuuza JKIA kwa miaka 30. Tumepewa kama ni 100 billion. Hawakutangazia Wakenya, but waliweza kuuza wakiwa ndani ya giza, na zile pesa ambazo waliweza kupewa wakazificha. Unajua kuna wale ambao wataniambia, Mr. Eagle Ezra, kwani JKIA inauzwa? Yeah. JKIA is like a government parastatal. Unaweza ukauza kwa muda, you can lease, unaweza ukakodishana. Mfano, wacha niweza kutumia mfano mzuri kwa wale ambao mnaishi ama kwa wale ambao mnasikianga Kericho, Kericho County huwa wanapanda majani chai, si ndio? Majani chai. Unajua wale wazungu ambao wameweza kununua Kericho Estate, ile estate ya Kericho waliweza kuinunua kwa miaka 99, yani ya miaka 99, 99. But wazungu wakaenda wakaongeza 9 ikakuwa 999. So hawakuweza kununua lile shamba la Kericho miaka yote misi na milele, hapana. Waliweza kununua kwa muda. Itafika kiwango ama kipindi ambapo watahama, watarudisha yale mashamba kuelekea kwa wenyewe. Ni the same as now. JKIA waliweza kuiuza kwa muda. Unanielewa? Hiyo estate ya Kericho kipindi ambapo waliweza kuinunua kwa miaka 99, wao ndio wanasimamia employment, wao ndio wanasimamia kupanda chai. Ni the same as kampuni ya JKIA iliweza kuuzwa kwa miaka 30. India ndio itakuwa inasimamia jinsi ambavyo wafanyakazi wanaajiriwa, japo watakuwa wanaunda uwanja wa ndege. William Ruto mnamo siku ya Jumatatu aliweza kutetea hatua yake, yani ilikuwa siku ya Jumapili, aliweza kutetea hatua yake ya kukodishana JKIA kuelekea India, akiwaambia kwamba oh, Uhuru Kenyatta hakuweza kuunda JKIA, sasa mimi nimeona tutafute marafiki tuweze kuunda JKIA. Akaweza kuwaficha, hakuwaambia kwamba ameweza kukodishana, na nielewa, ameweza kukodishana kuelekea India kwa miaka 30. Yani for 30 good years we will be slaves.
JKIA haitakuwa yetu. Ile profit ambayo itakuwa inapatwa kutoka JKIA itakuwa ya India. Number 3, huyu petitioner ama mlalamikaji mwenye aliweza kufikisha kesi mahakamani aliweza kusema kwamba serikali ya Kenya iliweza kukodishana JKIA without public participation. Government did not follow the process of the constitution while leasing government's parastatals. Wakaweza kukosa transparency, accountability and public participation. So mlalamikaji akaweza kusema hivi, endapo Ruto anataka kuuza ama kukodishana JKIA kwa miaka 30 kuelekea India, number 1, he must follow transparency. Aende State House, akuje na hiyo kampuni, awaambie nao tumeweza kuuza kwa muda kwa miaka 30 JKIA kuelekea India. Aelezee Wakenya sababu gani ambayo imeweza kufanya. Number 2, accountability. Aweza kuwaelezea Wakenya hivi, baada ya sisi kuweza kuuzia Adani Group JKIA kwa miaka 30, waliweza kutupea mabilioni pesa fulani. Hizo bilioni zitafanya kazi gani? Number 3, public participation. Katiba inasema hivi, kipindi ambapo unataka kuuza kampuni yoyote ya serikali, lazima uweze kufanya what we call public participation. Ukusanye maoni kutoka kwa wananchi, uende waulize, je, Mr. Peter Kimani, wewe unataka tuweze kuuza JKIA? Mr. Ezra, wewe unataka tuweze kuuza JKIA kwa miaka 30? Madam Ruth, wewe unataka tuweze kuuza JKIA kwa miaka 30? Hiyo ndio inaitwa public participation. Tumeweza kuelewana? So mlalamikaji ameweza kusimamisha nyama ambayo William Ruto alikuwa ameishika kwa mkono hivi, kwa sababu as we speak mahakama itaenda kusimamisha hatua za serikali kuuzia India JKIA kwa miaka 30, na mahakama itaweza kukubali serikali iweze kuuzia India JKIA endapo serikali itafuata transparency, wakuje watangazie Wakenya mbona wanauza kwa miaka 30, accountability, watuambie zile pesa ambazo watapewa watachukua wapi, and public participation, endapo wataweza kuambia wananchi hivi, nyinyi mnaomba tuweza kuuza JKIA, wananchi wakikubali, well and good, watauza. What is your take, ladies and gentlemen? See you in the next video. God bless you.